Eti ndugu yangu. Mimi ni ndugu yako? Nakuuliza wewe. Mimi ni ndugu yako? Niangalie, mimi ni ndugu yako? Hivi kama ningekuwa ndugu yako, Ungemuua kaka yangu mimi? Eti ungemuua kaka yangu mimi? Ni undugu gani wa kuuana?
Jamani, nimemuua kakako yupi tena?
Mkumbuki tena, au sio? Kwa hiyo inaonekana umeua wengi sana, si ndio? Ndio maana ukaitwa Kigogo. Lakini hii kifo cha kaka yangu ndio ulitumia nguvu kubwa na hasira ili kukikamilisha. Haya, nakukumbusha. Kakangu Godwin. Ule mseti kama ni mwizi na mkambanika kama samaki. Bado tu mkumbuki?
Moyo wa Saidi Kamaramo ulilipuka, akajikuta na baki mdomo wazi, huku macho yamemtoka. Na hapo bila kutegemea ndipo alipoikumbuka sura ya Daudi. Mapigo yake ya moyo yakaanza kwenda kasi na mate yakawa mazito kumeza.
Sasa Kigogo, hebu tuzungumze kibinadamu, nikuulize tu. Kakangu mimi alikukosea nini wewe? Mimi ndiye nilomuua mtoto wako. Lakini wewe ukaamua ulipe hilo kwa kumuua kaka yangu. Kweli? Tazama. Binti yake Alice amebaki yatima. Dada yangu alikuwa anamtegemea kaka Godwin. Sasa ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Sababu ya matatizo yote haya ni wewe Saidi Kamaramo. Wewe hapo Saidi Kamaramo. Ndiyo ni wewe hapo Saidi Kamaramo.
Daudi alikuwa ameanza kuhisi uchungu moyoni mwake na machozi yalianza kumlengalenga machoni. Akajenga ukimya, akayazuia yasimbubujike. Kisha akaendelea.
Nilisikia ulinitafuta sana. Ungevuta subira pasipo kuharibu maisha ya ndugu zangu. Siku moja kama hii tungekutana na ungeniwajibisha kwa kile nilichokifanya. Lakini kuvuta subira Kamaramo. Haya sasa. Leo tumekutana katika mwili wa nyama, nikiwa mbele yako kwa ajili ya kulipa kisasi kwa kifo cha kaka yangu. Na sidhani kama kwa jambo hili nafanya uonevu wa aina yoyote ile.
Saidi Kamaramo alijikuta akikosa neno la kuzungumza. Daudi alimtazama kwa sekunde kadhaa kama anatathmini jambo fulani, kisha akabwaga kite cha hasira na kuzungusha kichwa mfano wa mtu anayesikitika. Kisha akaendelea.
Okay. Kwa sasa tuendelee kuwa na undugu ulio unadi kwangu. Nitakutaka ufanye jambo moja.
Kisha baada ya hapo Daudi alikaa kimya na kuyatuliza macho yake usoni kwa Saidi Kamaramo. Kisha akajipindua upande mmoja, akachomoa mfukoni simu ndogo mojawapo kati ya zile alizokuwa nazo. Akaendelea kuzungumza.
Sasa Kigogo, nakuomba jambo moja tu. Nataka uongee na mke wako.
Saidi Kamaramo alishtuka waziwazi, akashangazwa kumwona Daudi akikaza misuli ya uso baada ya kugundua mshtuko aliouonyesha.
Usijifanye kushtuka Kigogo. Kwani ni jambo gani wewe kuzungumza na mkeo?
Nimweleze nini sasa? Kwa nini haya mambo asiishie hapa hapa kwetu jamani? We niambie tu unataka nini? Kama ni pesa ninayo ya kutosha, nitakupa utakayo. Tafadhali tusiingie paka kwenye familia. Chonde chonde nakuomba. Kama ni pesa ninayo ya kutosha, nitakupa utakayo. Tafadhali tusiingie paka kwenye familia. Chonde chonde nakuomba.
Daudi aliachia tabasamu hafifu lisilomaanisha kufurahia maneno yale ya Kamaramo. Akazidi kueneza macho yake kwa dharau usoni kwa mtu huyo aliyesifiwa jijini Mwanza kuwa ni mafia wa kutisha. Wakati tabasamu lake likianza kukauka taratibu, alisema,
Pesa si kila kitu kwenye maisha.
Ni pia mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Wewe uliingia kwenye familia yangu na kusababisha dhahama kubwa, lakini leo unajaribu kuniambia nisiingie kwenye familia yako. We bwege nini wewe? Sasa sikiliza, usipotezee muda kigogo. Kupoteza kwako muda kutokufanya swala hili lisiishie kwa mkeo tu, bali liende mpaka kwa watoto wako na ndugu zako. Sidhani kama unahitaji tufike huko.
Saidi Kamaramo alijikuta akipiga kimya, mfano wa mtu aliyebandikwa gundi kwenye papi za mdomo wake, kisha zikabanwa pamoja. Uso ulimshuka mzee huyu na moyo wake ukamgwaya. Akameza mate yaliyochanganyikana na uchungu wenye hasira ndani yake.
Haya, okay. Taja namba ya mkeo. Chapo haraka basi. Haraka basi.
Ah, namba ya mke wangu tena?
Akataka kuzungumza. Alipozungumza maneno hayo tu, lakini bila kutegemea, Saidi Kamaramo alishtukia ubapa nyuma kiganja ukitua usoni kwake.
Yala!
Taja namba ya mkeo mkubwa wewe, paka shume uliokosa adabu. Ibilisi wa kijani wewe.
Alizungumza kwa mfoko wenye ukali ndani yake huku ametoa macho. Saidi Kamaramo akafahamu jamaa huyo hakuwa na mchezo tena. Akivuta mafua ambayo alimvagaa ghafla, alizitaja namba za mkewe akigumia kwenye maumivu.
Atakuwa wapi muda huu?
Labda nyumbani.
Unaleta habari za labda tena hapa? Usiniletee mchezo Saidi. Usiniletee mchezo kabisa Saidi. Nitakufuta ujue.
Namaanisha kwamba saa 4 usiku ndo anafungaga kazi. Kama mida hii itakuwa ishapita, atakuwa ameshafunga pale supermarket.
Saa 4 bado haijafika.
Basi anaweza akawa bado yuko supermarket.
Sasa nisikilize kwa makini wewe mpuuzi. Umenisikia? Nampigia simu mkeo na muulize kama amekwisha funga duka au la. Akikujibu hajafunga, mwambie kuna mtu anampelekea mzigo wako. Amsubiri mahali hapo dukani yake na hakikishe anapokea mzigo huo yeye mwenyewe. Zaidi Saidi, mkeo hapaswi kufahamu kwamba kuna hali ya hatari aina yoyote ile. Akisema amekwisha funga, mwambie mzigo analetewa nyumbani. Tumeelewana? Tumeelewana?
Saidi Kamaramo alibakia ametoa macho asijue la kujibu. Akili yake iliganda kuitafuta maana ya kushirikishwa kwa mkewe kwenye mambo yale, na akajiuliza, huo mzigo ambao unasemwa kupelekwa ni upi? Akiwa kwenye hali hiyo, Daudi alimkazia macho na kusisitiza zaidi kauli ile. Saidi bila kujielewa alijikuta akipandisha na kushusha kichwa haraka, mfano mjusi aitwaye Agama, akionyesha kuwa alikubaliana na alivyoelezwa na alifanya kitendo hicho bila hata kufikiria mara mbili. Basi bwana, simu ilipigwa. Nilipoanza kuita, Daudi aliweka sikioni kwa Saidi Kamaramo. Upande wa pili ilipokelewa.
Halo?
Saidi Kamaramo hakuzungumza haraka. Daudi alimtazama na kumkazia macho.
Halo, nani anaongea?
Mama Husna, ni Baba Husna hapa.
Nimekuelewa sauti. Vipi, uko sawa? Hii namba ni ya nani uliotumia?
Hatimaye mkewe alimfurumusha maswali Saidi Kamaramo. Baada ya maswali hayo, Saidi Kamaramo alimtazama Daudi. Daudi naye aliendelea kumtazama akiwa amemkazia macho.
Nipo sawa, na hii namba ni ya rafiki yangu. Simu yangu nimepoteza. Kuhusu hili nitakueleza kwa ufasaha nyumbani. Ninachohitaji kujua kwa sasa uko wapi?
Nipo hapa supermarket bado.
Oh, bado hujafunga?
Ndiyo, tunafunga funga hapa.
Upo na nani?
Jamani, kwani kila siku nakuwa na nani? Si